Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu makala 29 katika chuo cha walimu cha Seretunin huko Baringo, waziri wa elimu Julius Ogamba alisema muundo huo mpya ulitokana na uhakiki wa kina kwa mpango wa MTI.
We are pleased to confirm that both the HELB and Universities Fund have been facilitated by this government to disburse funds to universities and students. Indeed, the disbursement of HELB loans for first-year university students will begin on the 15th of August 2025, in line with the reopening of universities. These funds will be released in phases to ensure a smooth transition into the university and TVET colleges and to help students settle into the academic journey without interruption.
Mtindo huo hukadiriwa kutokana na mapato ya familia na kupunguza makosa katika tathmini za kifedha. Chini ya mpango huo mpya, familia moja sasa itachangia kati ya asilimia 10 na asilimia 40 ya gharama za kila mwaka za mpango huo kwa shilingi 150,000. Salio litalipwa kupitia ada ya masomo, ufadhili wa masomo na mikopo. Hii inamaanisha kuwa mwanafunzi anayesomea udaktari wa kimatibabu sasa atalipa kati ya shilingi 22,371 na shilingi 75,000, huku wanafunzi wa sanaa na mawanda ya kibinadamu, kijamii na tamaduni wanaweza kulipa kiasi cha shilingi 5,814 kwa mwaka. Marekebisho hayo yanatumika katika makundi yote ya kitaaluma kuanzia sayansi ya uhandisi na afya hadi masomo ya biashara na kijamii. Ili kuondolea zaidi mzigo zaidi, Ogamba alifichua kuwa serikali imeongeza mgao wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kusaidia wanafunzi. Mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap, ambaye ni mwanachama wa kamati ya elimu ya bunge la kitaifa, pia aliwahakikishia wanafunzi kuwa bunge la kitaifa litafanya kila liwezalo ili kuhakikisha kuwa hatua zilizofikiwa katika sekta ya elimu zinadumishwa.
So wasee, msikuwa na wasiwasi, hii serikali iko sawa. Kuna sheria mingi ya kuokoa. This is the only ministry in Kenya that we gave a budget of 702 billion, including the seed money to start Baringo University.
Ratiba mpya ya ada hizo itaanza kutekelezwa tarehe 1 Septemba mwaka huu 2025, na vyuo vikuu vya umma vimeelekezwa kufanyia marekebisho taarifa zilizo kwenye tovuti zao za kifedha ili kuonyesha ada zilizorekebishwa. Nikiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.